Yes, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na of course leo tunazungumza mengi ya kiburudani kwa sababu kuna matukio mengi ambayo yametokea weekend hii na vitu kama hivyo na nini. So leo tumekutana kwa ajili ya kuzungumza mambo yetu ya kiburudani. Tuko kwenye chemba yetu ya kiburudani. Tumejificha, tunaongea vitu vyetu vya kiburudani. Tunapeana madini kidogo. Au sio bwana? Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera yupo Samiri. So of course tunakusongeshea story zote hizi, na kama unavyoona vitu vikali nini, mng'ao nini, vyote ni kwa sababu ya mshikaji anafanya poa sana. Of course leo kwenye Recap na Mando kuna story kadhaa nataka tuzizungumzie. Hatutazungumza zote, but kuna story kadhaa nataka tuzizungumzie. Of course leo tunazungumzia vitu ambavyo vimefanya vizuri sana weekend hii. Na vitu ambavyo vimefanya vizuri weekend hii, cha kwanza ilikuwa ni show ya ALIKIBA pamoja na Ayra Starr. Cha pili ni Diamond, Zari na yule Fatana yule. Basically nazungumzia vitu viwili ambavyo vilifanya vizuri sana weekend hii, na nitazungumzia kwa engo gani. Hicho ndo kitu ambacho natakiwa wewe kusubiria na kunisikiliza vizuri, kwa sababu najua nitakupa madini mazuri sana ambao kesho na kesho kutwa basi unajifunza vitu vingi kutokana na wasanii wetu na tasnia yetu ya burudani. Of course show ya ALIKIBA ambayo imefanyika weekend hii pale The Superdome Masaki pale, ambaye alikuwa na Ayra Starr, ingawa pia Marioo alikuja kumpa support na wasanii wake kutoka Kings Music kama Tommy Flavour, pamoja Vanilla pamoja na Abdu Kiba, ingawa Ketuga wamesema yupo safarini. Kwa hiyo natabasamu kwa sababu nimeshuhudia ishu kubwa sana kwenye upande wa kiburudani. Nimeshuhudia moja ya show kubwa sana kwenye upande wa burudani ambayo nilimiss kwa muda mrefu. Show kama ile yenye hadhi ya VVVIP. Show za kutokugusana, show za kutokutoana jasho, show za kusikiliza vyombo, melody na sauti nzuri ambayo mtu anaimba muziki. Naamini light tungekuwa na wasanii kama hawa watano kwenye upande wa live performance Afrika tungekuwa tunafanya vizuri sana. Kwanza nimependa setting yake ndani. Set ilikuwa kali sana kama ulivyoangalia pale The Dome, unajua ni kama arena fulani hivi zile kubwa Na zilikuwa zimetengenezwa fresh kabisa, haziwezi kumdisappoint mtu, lakini wale watu wa chini pia hawawezi kuwa disappointed kwa sababu wao pia waliwekewa vimeza vyao na nini. Unajua kama unavyojua show ilikuwa ni VIP, kiingilio ilikuwa ni 60,000 lakini ilikuwa 100,000. Kwa ukiangalia aina ya watu ambao waliingia pale na nini, unaelewa ni show ilikuwa aina gani. Of course ilikuwa imejaa vizuri kabisa, hadhi yake ilikuwa sio yale ya kubanana sana, ilikuwa imejaa vizuri kabisa kwenye level. Kwa show ilikuwa ni kubwa sana. Nimependa the way ALIKIBA alivyo perform, lakini pale ambapo Marioo aliingia pia unaona kama vibe lilibadilika. Unajua, twende mbele turudi nyuma. Live, muziki wa live, kufanya live show ni unique. Ila tuongee tu ukweli, new generation it's coming to take over. Trust me. New generation inakuja kuchukua nafasi yake. Ila sasa wao itategemea watajiswitch vipi kuchukua hiyo nafasi. Bro, amapiano is something else. Niamini mimi, amapiano is something else. Niliangalia pale wakati Marioo anaingia, ile amepiga ile supu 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 supu, ile ngoma ya supu supu supu, ile Javia sui Chino yeye na nani. Hey! Pale change. Hiyo watu walizoea ile live ALIKIBA anawaimbia watu niliforce sisi nini nini, unajua zile. Akaja kuingia Marioo. Palibadilika ghafla yani, unajua. Pali change, unajua. Kelele, alafu nikaona unajua zile Marioo ni sema ni tena ni siseme style zake zile. Man, pali change pale, unaweza kusema kaingia nani? Unajua ni kwa sababu gani? Ngoma ambazo zinafanya vizuri amapiano inategemea unaifanyaje, lakini mziki wa mapiano ni mziki ambao watu wanaupenda sana. Niamini mimi, niliangalia the way watu wanavyoimba, watu wanavyoenda na Marioo, watu wanavyoenda na beat, na hata wakati hakuna msanii ana perform, zikipigwa nyimbo za amapiano Ulikuwa unaona kabisa watu wanabadilika. Unajua style za kucheza amapiano ndizo ambazo zinavutia watu. Elewa hicho. Sio tu mziki. Unajua kuna mziki unaweza ukapigwa unatingiza kichwa tu hivi unaimba na nini, lakini style kwenye mziki wa mapiano ndicho kitu special ambacho watu wanakipenda. Mziki kukata mauno, kucheza ile kukata mauno na nini, ni mziki ambao ni zamani. Sasa hivi ni style. Unaelewa? Sasa hivi watu wanaenda na style. Unajua kuna style fulani unaweza ukaifanya wewe mwenyewe unaona ya kawaida, lakini kuna style ya mapiano ukiwezea mwenyewe kimoyo moyo unasema yes. Unaelewa vizuri? Kwa mfano ile style ya hivi. Unajua zile au nini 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 zile za hivi. Unajua zile? Sasa imagine msanii ana perform alafu anakupigia hivi. Unajua zile? Sasa ndio vitu ambavyo vinafanya muziki wa mapiano kuwa ni sehemu tofauti, kuwa ni muziki unique yani. Ni muziki ndio sio asili yetu, lakini ni muziki mmoja ambao una style ya kitofauti, yani unakonga. Yani ni muziki ambao umekuja kuteki yani. Niamini mimi mpaka kina Chris Brown wanacheza zile mapiano zile za kina Davido zile nini na nini, zile style za mapiano, ndio ujue kwamba ule muziki sio kitu cha kawaida. Angalia pale wakati amekuja Marioo pale, yani Alikiba mwenyewe alifurahi. Yani akaona vibe la watu. Akaona usinichezee na mimi naungana naye. Alikiba kuungana naye, wakaja na madensa wa Alikiba. Unanielewa eh? Wakaanza zile, kaanza zile. Niseme nisiseme, sema. Unajua zile huyu mtoto anaotaka we, unajua zile style eh? Yes, yani unafanya kitu kinafanyika, wewe mwenyewe ukiwa unatazama unasema yes. Unajua style zile za mapiano eh? Alikiba akaja, Alikiba baada ya kuja Alikiba pale, Marioo akawa kama anaaga, Alikiba anamwambia no no no, bado hii ya hivi. Unajua zile Alikiba anajifanya kama hajui kucheza mapiano. Of course nimependa. Alikiba ni mtu ambaye siku zote huwa act. Ni mtu ambaye yuko real. Kama hajui kitu hajui. Na Alikiba kama anakukubali anakukubali. Kama hakukubali hakukubali. Unaelewa? Sio snitch yule. Kwa hiyo nilipenda the way Marioo alivyoingia na Chino, alafu wale madensa wa Alikiba naye wakaja wakajumuika na Marioo na Chino. Alikiba akaja na Javia pale, Alikiba naye akaja akawa anaenda na zile style za Marioo. Marioo akataka kuondoka, anamwambia no no no, bado ile ya unajua zile za mapiano. So uone ni namna gani zile style za mapiano ndio zinafanya watu waupende ule mziki wa mapiano. Kwa hiyo mziki wa mapiano sio kitu kibaya, ni mziki watu wanataka kuburudika. Kwa hiyo Marioo alikuja akabadilisha pale vibe, akabadilisha kabisa moment, atmosphere pale ka change. Nikaona kelele. Unajua, ngoja nikwambie kitu moja bwana kuhusu mziki wa live show. Hapo nirudi sasa kwa Alikiba. Unajua tuongee tu ukweli. Kama nimelipa kiingilio kuja kwenye show, it means nataka nije kuona kitu extra. Nikilipa kiingilio changu na kuja kwenye show yako, nataka kuja kuona kitu extra. Naongea na wasanii sasa. Unapokuja kwenye show, unaniwekea CD au unaweka flash. Kwenye swala la ubunifu ni sifuri kwanza. Kwa sababu mimi mziki wako nausikiliza kwenye radio, nausikiliza kwenye radio, hiyo beat nalisikiliza vizuri kwenye radio, na huenda nyumbani nina sabufa langu, nikiwa nyumbani naweka nasikiliza mziki, naunganisha na simu yangu au naweka flash na nini, nasikiliza mziki wako kwenye radio yangu au nasikiliza kwenye radio au nasikiliza kwenye sabufa. Video naangalia kwenye TV au naingia YouTube naangalia video ya ngoma yako. Sasa ninapolipa kiingilio nakuja kufanya nini? Kama nakuona kwenye TV, nakuona huko YouTube, nakuona kwenye my Instagram wapi, nyimbo zako nasikiliza kwenye radio, nasikiliza kwenye sabufa zangu, nasikiliza kwenye simu yangu. Ninapolipa kiingilio, huwezi kujiongeza kwamba kuna kitu nataka kusikiliza au kuona kutoka kwako. Very tricky question, eh? Kuna siku moja nilishuhudia msanii anafanya show, kiukweli ameshika mic hivi, kumbe haimbi. Niamini mimi. Msanii ameshika mic hivi, anaenda tu, haimbi chochote. DJ akazima pap. Unajua DJ unavyostopishaga muziki vile. Pap, akajishtukia. Jamani, wasanii wengi wanabebwa na kivuli hicho. Ndio maana kwenye hip hop ili uonekane wewe ni mwana hip hop mzuri, watu wanakupigia tupe freestyle, wanakupa beat. Aya, tuonyeshe uwezo wako. Unanielewa? Tuonyeshe uwezo. Usi mkali wa hip hop, ingia kwenye beat. Unapochemka kuingia kwenye beat, kupiga freestyle, hata kama una mahit song yamevunja rekodi duniani, Watu wanakushusha, wanakuondolea baadhi ya nyota, watu wanakupunguzia nyota mzee wangu. Maana yangu ni kwamba msanii anapoamua kufanya live performance, fanya live performance kweli. Unaelewa? Mtu hawezi akalipia kiingilio chake aje ashuhudie show, halafu unakuja kumwekea flash anasikiliza nyimbo ambazo angeweza kwenda kufungulia sabufa nyumbani, angeweza pia kuwasha simu yake, angeweza kuangalia TV, angeweza kufungua YouTube, angeweza kufungua mitandao mingine ile akakusikiliza na akakuangalia. Ila mtu anapolipa kiingilio na kuja kwenye show yako, anataka kuja kuona ubunifu wako, unamfanyia nini, kitu kingine kipi utakifanya ambacho hakionekani kwenye YouTube, hakionekani kwenye TV, wala mtu hawezi kukushuhudia kwenye radio. Kwa hiyo nalipa mimi kiingilio changu na kuja kwenye show yako, imba nikusikie, imba. Hiyo ndio inaitwa live performance. Angalia pale wakati Alikiba ana perform Utu pale.
Nilifosi kujificha kule kumechakana.
Nilifosi kujificha kule kumbe chaka langu ni tata. Mpaka mwenyewe akasema wow! Unajua zile? Yeye mwenyewe akapiga sauti kwa sababu vyombo vilikuwa vinapigwa mzee wangu. Nilifosi kujificha kule kumbe chaka langu. Yeye amalizie. Anasema nilifosi kujificha kule kumbe chaka langu ni tanta tanta. Yaani watu wanapiga drums. Yaani unapata kitu cha kitofauti ambacho ukienda kufungulia YouTube huwezi kukipata, ukienda kuwasha radio huwezi kukipata, ukienda kuangalia TV niangalie video ya wimbo siwezi kukipata. Sasa navipata wapi vile vitu jamani? Lazima ukija kwenye show yako nionyeshe baadhi ya vitu basi. Hata nikitoka pale nikasema yes, hii ilikuwa ni live show, nimeshuhudia vyombo, drums na nini. Man, watu walikuwa wanapiga mwanangu. Alikiba amepiga, kuna kipindi hastopishi. Kwanza nyimbo za Alikiba zile za zamani. Yes, ile Cinderella ile. Oh man. Noma aje. Seduce Me. Ile Cinderella akawa anapiga kama mayele ile. Alafu akapiga piga hii. Yaani unajua zile. Sasa vitu kama vile vinaenda baadaye watu wanaanza kuvizungumzia na nini, watu wana enjoy, you understand eh? Sasa hicho ndio kitu ambacho mimi nahisi tujitahidi, wasanii tujitahidi kuwa vizuri sana. Ingawa hizi kuweka CD na nini pia vinachangamsha na nini, lakini sasa tukifanya hii ya live performance vinaonyesha pia utofauti wa muziki na vitu kama hivyo. Unajua kuimba live watu wanataka kusikiliza maneno, kusikiliza vyombo vinavyolia, halafu baadaye baada ya kumaliza watu wanakupigia makofi. Yes, hongera sana. Hiyo ndo live performance. Live performance haiwezi kupigwa halafu watu hey, hey, hey. Unaelewa? Live performance mtu anakusikiliza kwanza, ukimaliza anakupongeza. Sasa wasanii wengi wanataka kwenda na ile vibe la mashabiki. You understand? Mtu anavyoimba na mashabiki wanaenda fanya hivi. Unajua live performance huwezi kumwambia mtu nyosha mikono juu, fanya hivi, nyosha mikono juu. Unaelewa zile? Mwaga maji na mwaga maji hivi. Hawezi kwenye live. Live performance, shika mic, imba, kaa chini, lala, fanya nini? Ukimaliza watu wanakupongeza. Kitu ambacho nimegundua kwa nini wasanii wengi hawafanyi live show. Moja, uwezo wa kwenda, kwa sababu unatakiwa kuwa na pumzi sana. Uwezo ule hawana wa kuimba, kuwa na pumzi ya kuimba muda mrefu. Alafu pia hawana uwezo wa kutumia vyombo, kwenda na vyombo, kwa sababu inahitaji mazoezi kweli. Hilo ni moja. Pili, waoga. Waoga kwenye kuimba live. Anajua kabisa nikiharibu nimeharibu, nitapondwa, nitatukanwa, nitafanywa nini. Tatu, wachoyo, wana ubinafsi. Hapa nataka niongelee kidogo kwenye swala la ubinafsi. Kidogo niifafanue vizuri. Kwa nini nasema wasanii wengi wana ubinafsi? Unapokuwa unafanya live performance, kuna crew ya watu wengi sana. Wacheza drums, wacheza ile nini inaitwa ile vyombo vyao vile wanavijua wenyewe, mpiga gitaa, mpiga nini. Yaani ukija kuangalia kwenye timu unakuta kuna watu 20. Watu 20, wewe wa 21 ukiwa kama msanii. Sasa msanii anaona nimelipwa labda milioni 20. Tena nianze kuigawa kwa hawa watu. Ah, mi hapana, mimi naua mwenyewe hela niondoke nayo yote. Unaelewa eh? Yaani msanii anataka yeye afaidike yeye, na wakati ukishakuwa msanii umeshakuwa kama taasisi.
Unatakiwa kuwa na watu wengi ambao watakuwa wanakusaidia wewe. Sasa msanii anataka yeye afanye performance, ela aondoke nazo zote yeye, hataki kumlipa kameramani, hataki kumlipa watu wa drums, hataki kulipa watu wa guitar, hataki kulipa DJ, hataki kulipa nini. Na wakati ni watu ambao watakufanya wewe, unajua unaweza ukatoa milioni 10 kwa hao watu kwenye show moja, lakini show ijayo usitoe yote, kwa sababu kuna namna ya kuelewana na watu bwana. Mimi nakuja kwenye show yako, lakini nataka watu wangu wote walipwe nje ya bajeti yangu. Sasa msanii anaona no, bora nikaimbe mimi. Tafuta tu mtu wa kameramani, mtu wa kamera ananipiga picha, unaelewa vizuri? Tafuta madensa wawili, naingia nao naua. Msanii anasema naua tu pale, namaliza ndani ya dakika 10 ngapi, shamaliza. Sasa hao wengine watalipwa na nani? Hao wengine vipi hao watu wa kucheza vyombo? Sasa shida wasanii wengi sio kwamba hawawezi, ila wasanii wengi wanawaza hawa watu mpaka niwalipe ile hela ambayo nilikuwa natakiwa kulipwa mimi yote inaigawa kwa watu. Hapana. Unanielewa vizuri? Hiyo ni shida. Hizo ni sababu tatu muhimu ambao wasanii wengi hawapendi kufanya live. Wengine inawezekana hawawezi, wengine inawezekana hawawezi, lakini wale ambao wanaweza hawataki kugawana keki na ile crew nzima ambayo inawazunguka wao. Hiyo ni tatizo ambalo mimi nimelijua kwa nini wasanii wengi hawapendi kufanya nini live performance ambayo itamjenga. Utakuwa unapata live, utakuwa unapata show zile za unit, show za corporate na nini. Sasa sijajua labda wasanii wanawaza nini. Hiyo nilikuwa kuhusiana na show ya ALIKIBA of course ambayo imefanyika. Lakini pia alikuja pale Ayra Starr. Ayra Starr akafanya show, alikuja akaimba nyimbo I think kama nyimbo 6, 5 6 hivi, sio nyimbo nyingi sana. Yes, lakini kama unavyojua wasanii wenzetu, mtu anaweza akaja akaimba nyimbo 4 tu, kashakula hela yake kaondoka. Unaelewa? Kaimba kwa level yake, kaimba of course kwa sababu nyimbo zake zinapendwa sana. Rush ile, Stability, kwa sababu nyimbo zake ni hit song sana, kwa haikuwa shida sana mashabiki kuimba naye na nini. Alishuka pale kuja kuonyesha kwamba yuko love na watu na nini, kuja kuonyesha kwamba anashikiana na watu anawapenda na nini. Alishuka juu ya stage akaja kutengenezwa kama meza fulani katikati ya mrundikano wa watu wa mashabiki, akafanya show, kaipiga Stability pale, kapiga show yako Tabilo. Oh. Hongera zake, kaimba vizuri kwa sababu ni msanii ambaye anajua kuimba na nyimbo zake ni hit song. Na mimi nilikuwa nataka kuongelea kwenye live kwa sababu yeye hakufanya live performance, yeye amekuja kuimba tu kwa kuchezewa na DJ wake, amewekewa kwenye flash kwenye laptop na nini, hivyo ngoma imeenda.